Shame on you! Shame on you! Look at that!
Naam, uhali gani ndugu yangu popote pale ulipo, kama kawaida yetu ni sehemu ya pili ya kipindi cha jarida letu ambapo kukusomea kile kinachoendelea. Basi mimi ni Simon Mzwana, nikutake wewe uendelee kukaa karibu nasi, lakini kubwa ni sheria kandamizi, jinsi ambavyo zinavyowaumiza na kuwatesa wazungu. Kama kuna jambo kubwa ambalo Watanzania wanatakiwa kulifurahia na kuishukuru serikali yao ni ile hali ya serikali kuwapa watu uhuru wa kujielezea, lakini pia uhuru wa kutembea kwenda mahali popote muda wowote, na uhuru wa kutoa baadhi ya matamko ambayo hayakinzani na serikali wala kutoa taharuki kwa raia wengine. Na katika taifa la Tanzania mtakumbuka siku chache zilizopita walionekana baadhi ya wachungaji, maaskofu, lakini pia na mapadri wakitoa matamko hasa kuhusiana na swala la Uviko 19, jambo ambalo lilitengeneza taharuki katika jamii, lakini pili likaibua serikali kupitia kwa msemaji wake mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbasi kupiga marufuku matamko yasiyohusika kutolewa na vyanzo ambavyo si vya kiserikali. Yako matamko ambayo yanatakiwa yatolewe na watu ambao ama taasisi ambazo si serikali, lakini yako matamko ambayo yanatakiwa yatolewe na serikali. Lakini leo tunaangazia nje ya mipaka ya taifa la Tanzania. Je, wenzetu nao wanatoa matamko kama ambavyo raia wa Tanzania wanavyotoa matamko? Hebu tuangazie katika nchi ya Ireland na tuone nini kilichotokea. Katika nchi kubwa zilizoendelea ni kwamba hawana kitu kinachoitwa matamko, isipokuwa wana vitu. Kwa mfano kama taifa la Marekani wana kitu kinaitwa executive order, ni kauli ambayo hutolewa na rais na moja kwa moja huingia na kuwa sheria. Upande wa pili nchini Uingereza wao pia wana kitu kinaitwa emergency order, yani taarifa ya dharura ambapo pia inaweza kubadilishwa kwa wakati huo kuwa sheria. Mfumo huu madhubuti kandamizi unaowekwa na baadhi ya mataifa makubwa huwazuia watu kutoa matamko hasa katika majanga makubwa yanayoihusu serikali kuwajibika. Mfano hai kwenye janga la Uviko 19 lilipoitandika dunia. Hapa ni Ireland na hayo ndiyo unayoyaona. Na haya ni matokeo ya watu kutokuwa na maeneo ya kusemea, na ndiyo maana wanafanya maandamano kutwa kucha. Kinachowaumiza mataifa makubwa ni kukosa ama kutengeneza sheria zinazoweza kuwaminya raia wake. Mfano kama janga hili la Uviko 19, huwezi kusikia watu wametoka ama taasisi mbalimbali kutoka na kufanya matamko, isipokuwa swala hili litaachwa kwa serikali husika, Wizara ya Afya pamoja na wanasayansi ndio wenye kuwajibika kutoa kauli zinazohusiana na masuala ya Uviko 19. Mengine yataachwa kwa serikali yenyewe na yatasimamiwa na sheria zilizotengenezwa kwa ajili ya kulinda maslahi mapana ya taifa husika. Katika mambo ambayo Watanzania tunatakiwa tuyafurahie ni hali ya usalama na kuweza kujieleza katika taifa letu. Ni jambo ambalo tunatakiwa kuipongeza serikali kwa kazi kubwa, lakini hata pale tunapokwenda kujieleza tuchague yale ambayo tunatakiwa kuyaeleza ambayo yanatuhusu sisi, na yale ambayo hayatuhusu sisi basi uwe ni mzigo wa serikali na waachiwe serikali wao watimize wajibu wao kama serikali. Basi na baada ya kusema hayo ni kwamba ni waasi tu tusikubali kudanganywa na baadhi ya wanasheria ama wanasiasa wengine uchwara ambao wanataka watu gombanishe na serikali yetu pendwa kabisa, kwa sababu serikali inatuwazia mema. Mwisho, tunapenda kuwatakia siku njema wakina mama wote na kuwatakia heri na fanaka na kusema kwamba tunatambua mchango wao, tunatambua umuhimu wao kama wazazi na ndio viongozi katika jamii yetu. Mungu bariki wakina mama, Mungu bariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.